Kwa sababu unajua ni mojawapo ya watu ambao naweza nikasema kwamba swala zima la hizi kesi zimemuingiza kwenye hasara kubwa sana, unajua, na ni mfanya biashara, so at the end of the time anatamani kurudi ili aeke mambo yake sawa, lakini pia na mambo ya kifamilia pia.
Yeah.
So at the end of the time ni kwamba madai, inaonekana kwamba madai haya yamefika mpaka kwenye meza ya Trump kwa mara nyingine tena.
Mm. Mara nyingine ndio yeah.
Yes, kwa mara nyingine tena, na kumekuwa na gumzo kwa sababu kuna wapo ambao wanaendelea kukubali kwamba kweli anastahili msamaha, lakini wapo ambao hawafikiani na hilo jambo.
Eh. Mm.
Lakini at the end of the time bwana Trump ambaye basi huyu ndo rais wa Marekani, inaongelea USA, amesema kwamba bana yeye maamuzi atafanya yeye mwenyewe binafsi, hatasikiliza ushauri wa mtu yoyote, ataangalia uhalisia, lakini pia na jinsi ilivyokaa ishu nzima, lakini pia ataangalia upande wa P'DIDY kwamba huenda kwa hichi kifungo ambacho amekuwa nacho kwa muda ambao ameshaupitia tayari wakati anaendelea na masuala nzima ya kesi, huenda kawa kinatosha kuwa kwamba amejifunza na akarudi kwenye jamii akaendelea na mambo mengine kama kawaida.
Mm. Mm.
So at the end of the time tunasubiria kauli kutoka kwa Trump kwa sababu amesema kwamba swala la maamuzi aachiwe yeye mwenyewe, yani ni kwamba hataki ushauri, sijui umenielewa hapo bro.
Mm. Yeah. Mm.
Yani kwamba swala zima la kwamba wewe bana unajifanya unajua kutoa ushauri sana bana, yeye bwana Trump wewe muache sijui nini na nini bwana, yeye maamuzi amesema kwamba atafanya yeye mwenyewe kama kiongozi wa taifa. Oh yeah, hem tuambie.
Mm, eh. Kabisa kabisa. Kwa hiyo ina maana kwamba kitu ambacho tunachokiona bwana kwa mshikaji wetu Trump bwana, mara ya kwanza wewe ambavyo alivyoipokea na sasa hivi imekuwa ni tofauti eh.
Yes. Yes, for sure.
Yeah. Mara ya kwanza ilikuwa namna gani vipi?
Yes, na mara ya kwanza ilikuja hivyo hivyo unajua, lakini at the end of the time ni kama vile bado influence za hawa watu ambao wanasema kwamba bana hadeserve kuingia I mean, kurudi mtaani ni kama zilikuwa kubwa sana, lakini at the end of the time akawa ametulia.
Eh. Mm. Mm. Yeah.
Sasa baada ya kuombwa kwa mara ya pili, right now amesema hataki kusikiliza ushauri wa mtu, atatumia hekima yake mwenyewe kuona kwamba basi ni kitu gani ambacho kitakuwa sahihi kufanya, na atachokifanya basi hatahitaji maswali kwa mtu yoyote kwamba kwa nini ameamua kufanya hivyo.
Mm. Ni yeye mwenyewe, si ndio? Atakuwa amekimaliza yeye mwenyewe kilo safi.
Yes, na tukumbuke kwamba years before, miaka mingi sana kabla, hata kabla ya Trump kuwa rais, walikuwa na mahusiano ya karibu.
Mm.